Abdillah na kusema ametuzungumzia Azhar bin Saad an Ibni Aun an Nafi an Ibni Umar, akaitaja hadithi Mtume kusema Allahumma barik lana fi shamina, nshai tafsiri Allahumma barik lana fi yamanina, qalu ya Rasul Allah wa fi najdina, je na katika najdi yetu? Qala Allahumma barik lana fi shamina, akarejelea hapo hapo, ibariki Shamu yetu. Allahumma barik lana fi yamanina, wakarudi tena jamaa, wa fi najdina. Faadhunnuhu qal fi thalitha, mara tatu, hunaka zalazilu walfitan, huko pana zilzala, mitetemeko na fitna. Wa biha yatlau karnu shaitan, na hapo patatoka pembe ya shetani. Sikiliza sherhe ya hadithi, hakuendewi kujihatirisha tu mtu. Tayib, katika sherh Mufradatul Hadith Al-Khattabi asema najdu min jihati al-mashriq, najdu min jihati al-mashriq, Najdi iko upande wa mashriq, Najdi iko upande wa mashriq. Wa man kana bil madinati, na yoyote aliyokuwa katika mji wa Madina, aliyekuwa mji wa Madina, kana najduhu badiyat al-Iraq, najdi yake itakuwa ni lile jangwa la Iraq, wanawahiha, na pembe zake zote, wa hiya mashriqu ahli al-Madina, ndiyo mashrik mwa watu wa Madina. Wa aslu najdi, na asli ya Najdi, martafaa min al-ardhi, ni ile ardhi iliyoinuka milima. Wa huwa khilafu al-ghaur, ni kinyume na ghaur. Ghauri ni nini? Fa innahu man khafadha minha, ni ile ardhi ambao ni ya chini. Akasema watuhamatu kulluha min al-ghaur, Tuhama hii ni sehemu yote imetiwa katika ile ghaur. Ghaur ni katika ile ardhi ambao ni ya chini, sio ardhi iliyoinuka. Na Maka nao imetokamana na Tuhama. Kwa ishara kama hii, mashariki mwa Madina, kwa ishara ya Mtume, hapo patatokea zilzala, na hapo ndipo patakapotokea pembe ya shetani. Jamaa wakasema ishara ile ni ya Iraq, kulingamana na hadithi ilivyo, sio Najdi ya Hijaz. Sasa mwanamume mmoja alikuja kwa nani? Asema Abi Musa, Musa ibn Ismail ametuhadithia sisi Muhdi, akatuhadithia sisi Ibn Abi Yaqub kutoka kwa Abi Nuaim, asema kuntu shahidan li Ibn Umar, nilikuwa mbele, kwa maana nilikuweko kwa Ibn Umar. Akaja mwanamume mmoja, wasaalahu rajulun an damil ba'udhi, akamuuliza Ibn Umar kuhusu damu ya mbu. Hebu nipe hukumu ya damu ya mbu, yasemaje Uislamu, asemaje sharia, yasemaje? Sasa Ibn Umar akasema mimman anta, mimman anta, wewe ni nani na watoka wapi wewe, wa wapi wewe? Faqala min ahli al-Iraq, mimi ni katika watu wa Iraqi. Qala Ibn Umar akasema undhuru ila hadha, mtazameni huyu, yasaluni an damil ba'udhi, aniuliza mimi kuhusu damu ya mbu, wataka hukumu yake. Waqad qatalu ibna nabii sallallahu alaihi wasallam, na wao tayari walimuua, yani ibna nabii, hapana, ni hafid, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ambao hawa wajukuu za Mtume, Mtume kawaita ni raihanatei minad dunia. Auliza kuhusu damu ya mbu yeye, na tayari ashamwaga damu ya mjukuu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi hapo? Wakasema Iraq. Sikilizeni tafsiri walivyoendelea wanavyoni. Kisha akasema Yasir ibn Amr asema nilisema kumwambia Sahli bin Hanif, hal sami'ta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu fil khawarij shay'an, je, uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lolote kuhusu khawarij, mashia kiufupi, lugha fupi? Asema sami'tuhu yaqul, nilimsikia Mtume akisema Wa ahwa biyadihi qibala al-Iraq, akaja akaelekeza mkono wake mkabala wa Iraqi. Kisha akasema yakhruju minhu qaumun yaqrauna al-Quran, kutatoka kaumu watakaoisoma Qurani, la yujawizu taraqihim, ambao hazitafikia kabisa kwenye shingo zao. Yamrukuna fil islami muruqa sahmi min arramia, kisha watatoka katika Uislamu jinsi ya chembe kinavyotoka katika ule uta wake. Akaelekeza wapi? Iraki. Hizo huitwa ni fitna. Kisha katika hadithi nyingine asema kitwa cha ukafiri, rasul kufri nahwa almashriq, ni upande huku wa mashariki. Walfakhri walkhuyala, kujifakhiri na kibri, fi ahli lkhaili walibil, ni kwa wale watu wa ngamia na watu wa farasi, watunga hao. Walfaddadin ahli lwabar wassakinatu fi ahli alghanam. Hawa alfaddadin imekuja kwenye hadithi nyingine Mtume kusema innal jafaa walqiswa, ugumu na ushupavu, fil faddadin, hupatikana kwa hawa faddadin. Faddadina ni kina nani? Wakatafsiri wahumul ladhina ta'lu aswatuhum fi huruthihim wa mawashihim, ni wale ambao sauti zao ziko juu katika makulima yao na katika wanyama wao, katika kutunga kwao hutoa sauti za hali ya juu. Hawa wakaitwa wale faddadin, wakatajwa katika hadithi. Sasa kwenye rasul kufr nahwa al-mashriq, asema hii nahwa al-mashriq ni ishara ila shiddati kufri al-majusi, ni ishara ya ukafiri nzito wa majusi, na majusi ni watu wa kuabudu moto. Kisha akasema li anna mamlakata al-furs, kwa sababu mamlaka ya Furs, Wafursi watatoka kuwa ni Wairani, wa man ata'ahum, na wenye kuwatii wao, min al-arab, kanat min jihati al-mashriq binisbati ila al-madina, walikuweko upande wa mashriq binisbati ila al-madina, kwa kutegemezewa mji wa Madina, wao walikuweko upande wa mashriq. Kila mwanachuoni akishiria hadithi ya Mtume usema hapo palilengwa yani Iraq. Ibn Hajar al-Asqalani akasema anna najda alwaridata fil hadith hiya najdu al-Iraq, Najdi iliyokusudiwa katika hadithi ni Najdi ya Iraqi, siyo Najdi ya Saudia, kwa kukusudiwa kuwa ndipo alipozaliwa eti Muhammad ibn Abdul Wahhab. Haya, hadithi nyingine inasema, hii ni hadithi ya Abdullah bin Umar wa Wasil bin Abd al-A'la wa Ahmad bin Umar al-Waqi'i wal lafdhu li ibn Aban, asema hadathana Ibn Fudail an abihi qala sami'tu Salim bin Abdullah bin Umar yaqul ya ahla al-Iraqi, enyi watu wa Iraqi. Sikiliza hadithi, enyi watu wa Iraqi, ma as'alukum ani saghirati wa ma as'alukum ani saghirati, siwaulizi nyinyi kuhusu madogo, kwa maana dhambi ndogo. Wa arkabukum lilkabira, na kule kupanda kwenu makubwa. Sami'tu abi Abdullah bin Umar, nilimsikia babangu Abdullah bin Umar yaqul sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume asema innal fitnata, hakika fitna, tajiu min hahuna, zitakuja kutoka hapa. Sikia Mtume asema fitna zitakuja kutoka hapa. Wa auma abiyadihi, akaelekeza mkono wake au akaupindua mkono wake, nahwa almashriki, kwa upande wa mashariki, min haithu yatlau karna shaitan, kwa namna ambapo ndipo patakapotokea pembe ya shetani. Wanaviona akasema kuelekeza huko ikawa ni ishara ya kuelekeza Iraq, sio kuelekeza Najdi ya Saudi Arabia. Kisha wanaviona wakasema hivi, neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam twalikubali, twakubali neno la Mtume kuwa la yantiqu anil hawa, hatemki mambo kwa hawa za nafsi, isipokuwa huwa ni wahi. Na wakati anapoelezea chochote hutokea lile alilolielezea. Kwa hivyo twaona kuwa alilolielezea Mtume kwa miaka mingi iliyopita la hakikika sasa kila mmoja kushuhudia.
Sasa hebu tuendeni kimatokeo.